Leo kwa sababu tunaendelea kujenga hii kanisa letu la nyumbani. Hapa ndio nilizaliwa. Mungu aliniambia kwamba nenda utengeneze kanisa, lakini sasa hii kilichobaki tunataka kupiga bati kesho au kesho kutwa, na tunataka tutoe madirisha yote tuweke sliding. Kazi kubwa tumefanya, kilichobaki ni finishing hapa, na tulijenga ukuta wa kanisa pia. Tumeshachukua hela nyingi, lakini bado tunaendelea. Na nashukuru kuna marafiki zangu waliosikia najenga kanisa ya nyumbani nilibomoa, wamenipiga jeki. Nataka nimshukuru Lamek, alipiga jeki hapa pesa kidogo, alinipa 500,000. Nashukuru Kashera na ndugu zake wao nao walipiga jeki hapa milioni 2, na wengine walinipiga jeki, lakini pesa kubwa natoa mimi, pesa nyingi ambayo inamaliza kanisa ni ya kwangu. Siku ya harambee nilipata tu milioni 4 hapa kijijini, lakini nikasema siwezi kuacha sababu milioni 4 ni hata material haitoshi, lakini niliamua kwamba nimalize hata material ifiki milioni 4. Hata hizi matofali tu tumenunua hapa karibu 2 million point 6 ambayo tumenunua matofali hapa, na simenti imeshachukua nyingi sana kwa sababu tumeiongeza na kule ukubwa wake, na hii msingi yote kila kitu tumeweka humu ndani, na tumeamua kanisa letu liwe kanisa la kisasa, iwe na choo ya ndani ambao wachungaji watakuwa wanajisaidia, sio kwamba wachungaji hata tunaweza kupokea wageni waende nje. Mimi leo nilikuwa siku ya wafanyakazi, lakini kazi ya Mungu ni ya kwanza. Mimi napenda kazi ya Mungu. Ndio maana hata ukisikia watu wananipiga vita, watu wanasema maneno ya uongo, hawawezi kwa sababu Mungu amenishikilia. Tunachoangalia hii dunia ni Mungu akikuegemeza. Maana ya kuegemeza, Mungu amekuwekea nguzo, hauwezi kutetereka. Na ujue kwamba mtu aliye na kitu ndani yake, aliye na Mungu na aliye na kitu ndani yake, lazima apigwe vita. Ukiona mtu yeyote wa Mungu ambaye anasema mimi nasali niko fresh, ambaye apigwe vita, ambaye asemwi, unajua huyo sio wa Mungu kweli kweli. Mtu wa Mungu ambaye ana kitu ndani yake, anampenda Yesu, lazima apigwe vita. Na hata wakipiga vita, Yesu atasimama na wewe. Acha Mungu apigane nao, wewe ukaa utulie. Ndio maana siku hizi mimi hata wakinitukana naangalia Mungu, naambia Mungu nimekuachia huyo, pigana naye. Ndio maana niliwahi kusema hakuna siku uongo ilishinda ukweli, hata utafute wapi. Hakuna siku dhuluma ilishinda haki, hata utafute wapi. Kwa hiyo mimi naendelea, lakini tutaendelea kumsemea pia rais wetu. Sasa nimeamua sasa, nasema wale wanaokiona namsemea rais, tumeunda tu sisi sasa hizi tumekuwa watu wasemaji wa rais, na nitamsemea kwa sababu viongozi wameniambia nisemee na nitasema. Na sisi mbunge sasa hiyo hatusemi, kwa sababu unaweza kumsemea mbunge unaharibu kura ya rais. Mimi nakwenda na rais peke yake, na nitaendelea kumsemea kwenye makanisa, nitamsemea kwenye vilio, nitamsemea kwenye vikao vyote, nitamsemea Rais Samia Suluhu Hassan. Anayeona kwamba ananichukia aende aulize kwa nini nimeamua kumsemea. Ndio maana nilikuwa namshukuru Mtanda. Mtanda ni mtu mmoja ambaye mkuu wa mkoa nilikuwa namshukuru sana, alikuwa ananitia moyo sana. Lakini tutaendelea kumsemea rais. Hata watu wa kanisa hawa naambia wanapoomba wamuombe rais, wasimwache. Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais wa mwaka 2025. Na sasa nimeamua sasa kumsemea mkoa mzima. Najua kuna uongozi wao, waniache waendelee na mambo yao. Unajua, ngoja nikwambie leo siri. Hatuwezi kuona rais asemewi alafu tukae kimya.
Ate koro chiemo kae obedo sawa.
Na rais hana upinzani. Upinzani uko ndani tu ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Ukiona viongozi wako katika uongozi hawataki kumsemea rais wao, ujue hapo kuna shida.
An kinya ba yaani kinya banana an kenda adwaro kata Karim.
Viongozi wa CCM wangesimama kwa nguvu zao zote wamsemee rais, hakuna kitu ambacho ingeharibika.
Mano nyaka
Kuru tuendelee kujenga hii kanisa. Mungu wa mbinguni aendelee kunisimamia, nimalizie kanisa. Imebaki finishing na ya madirisha. Bati tunapiga siku ya Ijumaa, itapigwa siku moja inaisha. Kwa hiyo mimi, hii ni kanisa ni ya nyumbani kwetu ya Riagati. Kwa kweli ni kanisa ya siku nyingi. Babangu marehemu ndio walijenga hii kanisa. Sasa babangu aliniambia siku moja, hata kama nitakuwepo au siwepo, uje ujenge ile kanisa. Ndio maana nimeamua tuje tuipige chini, tuijenge, na sasa tunaimaliza. Nitachukua, nadhani umeambiwa. Sasa kuisha zote itachukua kama milioni mpaka finishing kila kitu kama milioni 57,800,000 tulishafanyia, kwa sababu ukuta nao tunajenga. Umeona tumeanza kujenga ukuta huo wote, tunaujenga, tunajenga vitu vyote vya kisasa sasa. Hata choo inachimbwa pale ya kisasa.
Itachukua kama milioni 58 na laki 8 hivi, ambayo itamaliza kila kitu. Na watu sasa tumwambia waendelee kushika tu. Hata leo umeona tumeleta mbao nyingi sana, wakae kimya tu, kwa sababu sikilisho tu, na tumeongeza hiyo canopy ya mbele tumeongeza, haikuwa nzuri. Sasa hii tumetengeneza kila kitu, ngoja tuimalize kwa sababu
Kwa majina naitwa Masasi Bilenge Shenya, ambaye ndio fundi wa kujenga hili kanisa la Riagati. Na tulianza foundation ya kupiga fence msingi, tukamaliza tukabomoa paa. Tulimaliza kubomoa paa, tukarudi tukasimamisha nguzo, tukaendelea na finishing zingine kama unavyoziona. Na lenta jinsi ilivyo, unaona jinsi tulivyokalisha. Tumemaliza. Kwa hiyo hapo mpaka sasa tulipo umepiga kenchi, tunataka tuanze finishing. Baada ya bati ndio tunaanza finishing. Na kabla ya finishing kuna msingi chini, unaona jinsi tulivyorekebisha. Tumenyosha, tumelipea upya. Kwa hiyo kazi yote imeenda upya tena. Na fence huku naangalia mkono wa kushoto, na ibidi nyoke tuijenge yote mpaka kule chini. Mimi nafikiri ni hayo. Na sana sana gharama zilizotumika hapa, tukienda kwa haraka haraka, japo hatujachukua kalamu, zikizidi sana mpaka sasa tulikuwa tumefikisha milioni 20, 18 na mapointi. Na kazi bado inaendelea, tujue itafikia kikomo itakuwa shilingi ngapi.
Jina naitwa Dishon Kasera Awuor. Kanisa, mimi ni karani wa kanisa katika mwaka. Hali ya ujenzi tunamshukuru Mungu kuanzia tulivyoanza mpaka ilipofikia. Tunamshukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wake Mheshimiwa namba 3 Samuel Kiboe ambaye amemwezesha katika nafasi hii ya ujenzi wa kanisa na kulisimamia ili kanisa ili liende kwa namna hii ilivyofikia. Tunamshukuru sana kwa uwezo wake ambao Mungu amemsaidia na ametusaidia sana hadi kanisa ilipofikia. Na tunazidi kumwombea ili Mungu amtie moyo na katika kazi hiyo iendelee.
kuta wala usiweke mawe.
Maana shetani hapendi mambo muhimu ya Mungu inayoendelea, lakini tunamwombea mtumishi wa Mungu aendelee mpaka kazi itakapofikia, na hatimaye kanisa litakuwa vizuri na litapendeza sana.
Udongo hakuna mawe. Hata udongo nyumbani walileta kuweka mawe nyoka hata hii ambayo tumejenga hapo nyumbani.
Mungu atambariki sana familia na familia yake.
Ona mawe tunajenga kama
Fedha, usimamizi uko vizuri, maana fedha zote za kanisa zinatoka bila na pasipo maandishi, yani zinatoka na maandishi.
moja moja.
Uwezo ukatoa fedha za kanisa bila maandishi. Maana kuna fomu ambayo unatakiwa ujaze na mzee wa kanisa anatia saini, ndipo fedha inatoka kwa mwazini wa kanisa. Huwezi ukatoa fedha ya kanisa bila maandishi yoyote ya fomu. Kuna kanisa la Waadventista wa Sabato tunatumia fomu ya kuomba fedha, na kuna fomu, katika fomu hiyo kuna mahali ya kuomba fedha, na katika upande wa pili kuna sehemu ya matumizi ya fedha ulizochukua katika mahitaji yako.